Good morning Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka 2024, na wakaribisha kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Mwananchi ndo gazeti naanza nalo mezani, unaambiwa Warioba, chama cha demokrasia na maendeleo Chadema wafunguka utekaji. Habari kwa ukurasa wa pili katika gazeti hili la Mwananchi. Wananchi wajeruhi askari kwenye sherehe Rombo, habari kwa ukurasa wa tatu. Aliyechoma picha ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan akosa faini aenda jela miaka 2, habari kwa ukurasa wa tatu. Kauli ya Mazrui Daktari Mwinyi yazusha jambo, habari kwa ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Mwananchi. Uelekeo wenyewe katika michezo na burudani, Uholanzi Uturuki za tinga robo fainali, habari kwa ukurasa wa 22. Ansem nimefurahi kurejea Tanzania, ni kocha wa Singida Black Stars Amsen asema amefurahi kurejea tena Tanzania baada ya msimu kadhaa uliopita huko nyuma kuja hapa Tanzania kuinoa klabu ya Simba Sports Club. Ndumbaro aipongoza Voda kwa kumuunga mkono Daktari Samia, yaingia upya na Simba Sports Club kuwekeza soka la vijana. Wekundu wa Msimbazi waendelea kushusha vifaa. Dar es Salaam Yanga Afrika Azam FC zaingia vitani. Okra yametimia, Mwamnyeto bado yupo sana Dar es Salaam Yanga Afrika baada ya kusaini tena miaka 2. Uelekeo katika kurasa za mbele wanakuambia UVCCM vijana shirikini katika ulinzi usalama wa SGR, habari kwa ukurasa wa 4. Daktari Samia ipaisha zao la mkonge kimataifa, habari kwa ukurasa wa 5. Nchimbi kesho kuzindua kampeni kuhamasisha vijana ya kujiandikisha, habari kwa ukurasa wa 8. Kupunguza ajali, Chama cha Mapinduzi CCM kugharamia mfunzo na mfumo mzima wa madereva wa daladala 200 huko Tanga, habari kwa ukurasa wa 4. Majira katika kurasa za mbele wenyewe wanatuambia Daktari Ndumbaro asifu mfumo wa Simba Sports Club waingia ushirikiano na Vodacom, habari kwa ukurasa wa 4. Taifa Stars Congo kukutana tena AFCON, habari kwa ukurasa wa 24. Majira katika kurasa za mbele wanakuambia UVCCM kuzindua kampeni maalum ya vijana kesho, habari kwa ukurasa wa 5. NIC yaja na mkakati kukabili majanga kwenye kilimo, habari kwa ukurasa wa 2. BOT yalizishwa kuendelea kuimarisha uchumi wa Tanzania, habari kwa ukurasa wa 4. Doto Biteko hifadhini viumbe kulinda mazingira nchini. Hifadhini viumbe kulinda mazingira nchini ni naibu waziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Doto Biteko amesema hifadhini viumbe kulinda mazingira nchini, habari kwa ukurasa wa 4. Rais Nyusi akutana na Rais Mwinyi wateta ampa mwaliko, habari kwa ukurasa wa 4. Tanzania Katari kushirikiana kukuza sekta ya utalii, habari kwa ukurasa wa 4. Tanzania leo katika kurasa za mbele wanakuambia Samia afuta dhana wanawake hawawezi, habari kwa ukurasa wa 3. Na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania picha yake hapo ikituonyesha katika gazeti hilo. Silati ya timu maelfu ya ekari za Mo, habari kwa ukurasa wa 3. Chama cha Mapinduzi CCM yajiandaa kumpokea kigogo mwingine wa upinzani, habari kwa ukurasa wa 3. Erik ten Hag mkataba Manchester United wamuongezea, ni kocha aliyekinoa kikosi cha Manchester United msimu uliopita. Erik ten Hag amepewa tena mkataba mwingine wa kuendelea na msimu wa mwaka 2024 2025. Kocha mpya Simba Sports Club aja na wasaidizi wake, habari kwa ukurasa wa 22. Taifa Stars kuzivaa DR Congo, Guinea kufuzu AFCON 2025, habari kwa ukurasa wa 22. Wa Machinga katika kurasa za mbele wenyewe wanatuambia Daktari Doto Biteko awataka wataalamu kutafsiri uchumi wa bluu, habari kwa ukurasa wa 2. Benki Kuu yaamua riba kuwa 6%, habari kwa ukurasa wa 4. Daktari Dimwa Asisitiza viongozi kufuata miongozo na katiba ya Chama cha Mapinduzi CCM. Habari kwa ukurasa wa pili. Benki ya NMB yaipiga jeki shule thamani za milioni 10. Habari kwa ukurasa wa 3. Wa machinga katika michezo na burudani, Barcelona kumuuza beki wa Uruguay Araujo. Habari kwa ukurasa wa 21. Tanzania Kongo DR kundi moja AFCON 2025. Habari kwa ukurasa wa 21. Kibabage ajitia kitanzi Dar es Salaam Yanga Afrika. Ni beki kisiki huyo Kibabage wa Dar es Salaam Yanga Afrika, baada ya kucheza kwa mkopo msimu uliopita amejitia kitanzi katika klabu hiyo ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Simba Sports Club ya shusha beki kutoka Afrika ya Kusini. Habari kwa ukurasa wa 4. Nyota ligi kuu kuunga mkono simama na wajane Ifakara. Habari kwa ukurasa wa 22. Zanzibar Leo wenyewe katika kurasa za mbele wanakuambia Daktari Mwinyi, uhusiano wa Tanzania Msumbiji ni wa kihistoria. Habari kwa ukurasa wa 3. Emedi ya Ipalungu ZBA. Habari kwa ukurasa wa 4. Mzozo wa Israeli Lebanoni wanukia mashariki ya kati. Habari kwa ukurasa wa 3. Daktari Samia amwaga Rais Nyusi. Habari kwa ukurasa wa 4. Katika michezo na burudani, Simba Sports Club yapokea beki wa Super Sport. Habari kwa ukurasa wa 22. JKU yaipiga kifua kufanya vyema CECAFA. Habari kwa ukurasa wa 21. Manchester United yamuongezea mkataba Erik ten Hag. Ni klabu ya soka ya Manchester United iliyo na makazi yake huko nchini Uingereza imeweza kumuongezea mkataba kocha mkuu wa timu yao Muholanzi huyo Erik ten Hag. Na haya ndiyo yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka 2024, na umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa hii. Unachotakiwa ni neno zuri hapo chini limeandikwa subscribe, Kiswahili limeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani.